Ikiwa unatamani kujua na unatamani kufahamu namna gani utamfahamu nabii wa uongo au utamtambua nabii wa uongo na nabii wa Mungu, nabii wa kweli, basi niombe tu uungane nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hata nitakapohitimisha. Uko nami Madam Regina na niseme karibu sana. Moja kwa moja tuanze kwa kusoma neno la Mungu kwenye Mathayo ile sura ya 24 mstari wa 23 mpaka 26. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza, kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yuko nyumbani, msisadiki. Watatokea yani manabii wa uongo wengi, watadanganya watu wengi, yamkini hata wateule, yani wale watu ambao wanaamini, wale watu ambao wanajua kabisa kweli, au yamkini hata wateule. Watawaambia Kristo yuko hapa, yupo kule, msisadiki. Kwa nini? Kwa sababu watakuwa ni manabii wa uongo. Mkumbuke hapo walitabiriwa kwamba watakuwepo manabii wa uongo. Kwa hiyo kuwepo kwa manabii wa uongo sio swala la bahati mbaya. Hilo lilitabiriwa kuwepo na wapo, na basi tutashindaje? Ni kukabiliana nao tu kwa kufanyaje? Kwa kumtambua huyu ni wa uongo na huyu ni wa kweli. Sasa leo hii watu wamekuwa hawaogopi, yaani hawaogopi kabisa kwamba hivi ninavyofanya sio sawa, yaani hicho mtu hatambui kwa namna gani au kwa maana gani. Ni kwa sababu inawezekana yeye ndiyo mmoja wa yule nabii wa uongo aliyeandikwa kwamba watatokea. Ngoja nizungumze jambo moja hili ambalo lilinitokea, ambalo linahusiana na manabii wa uongo. Na mimi utajifunza kitu na kuna jambo utalipokea. Na haya nayozungumza kwa wale watu ambao wananifahamu kabisa kwa sehemu fulani na walionisaidia kwenye swala la kiroho, wanaamini haya, maana wao waliona jambo nililolipitia lile. Kwa hiyo hata wewe ambaye unaweza ukawa unasikiliza hili lililonikuta mimi liwe na wewe ni funzo, hata kama wewe hukukutana nalo. Kwa dunia hii na kwa nyakati hizi tulizonazo. Nilikuwa na interview sehemu moja kwenye radio moja hivi. Ni baada ya kufanya interview nikawa nimepigiwa simu na watu tu wengi wengi. Baadaye kuna mtu akanipigia simu akaniambia, nimeona sisi tumeona kwamba una talent kubwa, tunahitaji kufanya kazi na wewe, tukusapoti mahali fulani kwenye mambo yako unayoyafanya na hili na hili, ambalo katika hayo ulisema swala la gospel, la nyimbo za gospel, tutakusapoti pia, yaani tutakufanyia tu mambo mazuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Basi mimi wakati huo nilikuwa nakaa kwa kaka yangu, alikuwa ni mchungaji. Nikasema sawa. Basi niliwasiliana na yule mtumishi wa Mungu, alikuwa anaishi hapa Tanzania mara chache, ila yeye makazi yake ni nje. Kwa hiyo akaniambia, sisi jitahidi ufike kanisani kwetu Naamini kabisa Mungu atakuhudumia. Na jambo ambalo nililokueleza utakutana mkono wa Mungu. Nilifika kanisani pale, nilipofika nikapokelewa vizuri na mama yule na yeye pamoja na watoto wake. Ibada ikafanyika vizuri tu. Na baadaye akaniambia kwamba ngoja kidogo basi tunazungumza na watu, tutakurudia. Nilipoona muda umekwenda sasa sikuwaona, nikasema ngoja niondoke, maana na kuelekea ni mbali na majira haya kidogo usafiri unasumbua. Niliondoka. Nikiwa njiani nikapigiwa simu, kama hujafika mbali jitahidi urudi haraka. Nikasema nimefika mbali, akasema rudi haraka, kuna jambo nimesahau ila Mungu ananisemesha. Niamini nikaa chini karudi. Niliporudi akaniambia tu piga magoti nikuombee. Akaniombea pale, akaniambia kisha nenda na amani ya Mungu. Nikaondoka. Nikaondoka maana kulikuwa na mpangilio kwamba baada ya muda mfupi tu kule nje walikokuwa wanasafiri kwa huduma, basi na mimi nitakuwa nitaenda huko. Nilipoondoka tukawa na mawasiliano kwa siku kadhaa, lakini nilimshirikisha jambo lile kaka yangu ambaye ni mchungaji. Akaniambia kwamba mdogo wangu, kuwa makini nyakati kama hizi. Kuna manabii wa uongo, kuna watumishi wa uongo wengi. Kwa hiyo shetani naye anatengenezaga mbinu kwa kile kitu ambacho unachokutana nacho. Ikiwa wewe unakutana na una shauku sana na kupata pesa, basi utakutana na mambo kama hayo. Nikasema sawa, nimekusikia kaka, lakini yule mimi namwamini ni mtumishi wa Mungu tu, hakuna hata shida yoyote. Akaniambia kuwa makini, kuwa makini sana. Tena na umakini wako uchukue rohoni, sio kwa mwili. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifahamu ili kusudi uwe macho, maana nyakati hizi ni za hatari. Nilimwitikia sawa, nikaendelea kuwasiliana na yule nabii. Lakini siku hiyo kulikuwa na wageni pale nyumbani kwa kakaangu. Tukawa kuna mahali tumelala watu, mabinti kadhaa ambao tulikuwepo pale. Nikiwa pale usiku, yani sikuwa nimelala, ila nilisikia sauti ikisema, ikiniita kwa jina langu, Regina, Regina, kama uko tayari kubali. Kubali ili kusudi uweze kufanikisha mambo yako. Kubali kuungana na sisi. Utakuwa mtu aliyefanikiwa, utakuwa mtu aliyekuwa na uwezo mkubwa, ila tu kukubaliana na sisi. Masharti yetu yakubali na vigezo vyetu vikubali. Nilishtuka sana. Kasema ni nini hiki, mbona niko macho? Ni sauti inatokea wapi? Na inasema vipi? Nani ambaye niliongea naye? Kuna nini kwani? Nilijiuliza sana, niliogopa kwa sehemu. Na wakati huo sikuwa niko active sana na Mungu. Kwa hiyo nikasema basi okay, haina shida, ngoja. Nikaendelea na ratiba nilizokuwepo nazo, na siku iliyofuata nikaendelea na maisha kama kawaida. Lakini alinipigia yule mtumishi akaniambia kwamba naona kwamba hautaki kukubaliana na kile kitu ambacho tunakitaka ukikubali. Kwa hiyo kuendelea na sisi au kuendelea na mimi itakuwa ni swala gumu. Na kuomba tu usinitafute, usinijue, usinitambue. Futa namba yangu. Haikutosha, akaandika na ujumbe.
Yaani kwambie tu mi nilishangaa sana kwa sababu nilikuwa nimedhamiria kwamba yule nabii yule mtumishi yule sitakubali kwenda tena kwa ule kanisani kwake. Sitokubali kwenda. Kwa hiyo nikawa nimesema kwamba sitokwenda na wala sitakubali kwenda. Lakini yeye kwa sababu aliona sikufanya kile kilichokuwa kinahitajika nifanye, kwa akaamua kuniambia hivyo. Nilijiuliza sana, nikasema ngoja nitafuta namba, nikavunja line ile nilikuwa natumia. Yaani nikasema sitaki hata kuwasiliana naye tena. Sitaki. Nilipitia kuna changamoto nilikutana nazo. Maana ya mtumishi mmoja Kuhani Lesa, nilifika kule kanisani kwao, kulikuwa na watu ambao wana huduma, wana karama ya unabii, ya kuona. Wakaniambia kuna mahali ulikuwa na kuna kitu fulani kilifanyika. Kwa hiyo hapa omba, inabidi uombe, umsihi Mungu akurejeshee kilichoibiwa. Niliomba na wakaanza kunifanyia maombi. Nilikuwa ni mtu kama aliyekuwa amepagawa na pepo. Basi vile baada ya kufunguliwa nikaendelea tena maisha kama kawaida, na sikumtafuta tena yule nabii wala sikumfuatilia. Nilikaa muda sana, nikaja kusikia tu habari zake kwamba hakuwa na tabia nzuri, hakuwa na sifa nzuri, hakuwa yani na ile tabia ambayo inamwakilisha kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa na tabia kabisa zingine ambazo hazimwakilishi kama yeye ni mtumishi wa Mungu. Nilisikia hivyo. Nikaanza kufuatilia, kumbe ndio maana ilikuwa hivi. Kumbe yani nilishukuru sana kakaangu, nikashukuru sana na mtumishi ule walivyoniombea na kunishauri kwamba uwe macho, wakati huu ni hatari, inatakiwa ufanye hiki na hiki ili kuweza kujua kama mahali hapa ni sahihi na au sio sahihi. Na hicho ndicho nachotaka nikueleze. Ni kipi utafanya, ni kipi kitakujulisha kwamba hapa si sahihi na hapa ni sahihi. Basi kwa maelezo hayo mafupi, nirudi moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Hapo kwenye Mathayo sura ya 24 mstari wa 23 mpaka 26. Wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu na kuwapoteza. Watatoa ishara kubwa pamoja na maajabu wapate kuwapoteza, kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yuko nyumbani, msisadiki. Wakati huo ni wakati gani? Ni wakati huu watatokea makristo wa uongo wengi, manabii wa uongo wengi, wataambia Kristo yuko kule, yuko hapa, yuko jangwani. Yani msisadiki wala msiamini. Kwa nini? Watawadanganya wengi, watawapoteza wengi, yamkini hata wateule. Yani mteule yule mtu ambaye yupo ni mtakatifu. Atadanganya vipi? Kwa sababu ile ataambiwa yupo hapa, yupo kule, njoo huku kuna muujiza, huku kuna maajabu, Mungu anatenda hivyo. Lakini hapo hapo si kwamba Manabii wa uongo au watumishi wa uongo ndo wanaotenda ishara na maajabu. Tunaamini kwamba Mungu ni mkubwa, ndo muweza, ndo kila kitu. Yaani hakuna jambo ambalo yeye hawezi kulitenda lile jema, yale anaweza kutenda. Hata baya pia anaweza kutenda. Yeye ni Mungu, Mungu wa yote. Tena ni Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uweza. Sasa utamtambua vipi huyu nabii wa uongo? Au utamtambuaje, utamuelewaje? Tusome kwenye Mathayo 12 ule mstari wa 33. Neno la Mungu linasema, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake kuwa mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Yaani haiwezekani mwembe ukazaa mapapai, haiwezekani mkorosho ukazaa maboga, ila ule mti kwa matunda yake ndo utakachokizaa. Ule mti mbaya utazaa matunda haya mabaya, na ule mti mzuri utazaa matunda mazuri. Haiwezekani mti mbaya ukazaa matunda mazuri na mti mzuri ukazaa matunda mabaya. Na hayo matunda ya Roho ambayo ni upendo, utu wema, uvumilivu na kadhalika na kadhalika. Kwa sababu ukiwa Mkristo ina maana wewe ni mfuasi wa Kristo. Na Kristo alikuwa na sheria zake, au Kristo ana sheria zake na maagizo yake. Ikiwa sasa wewe ni Mkristo, ina maana unatembea kwenye nyayo za Kristo. Kwa namna yote inakubidi uzifate zile sheria na yale maagizo ya Kristo ili uwe Mkristo. Sasa neno la Mungu pale limetuambia kwamba watatokea makristo wa uongo. Yaani hao watu wanaojifanya kama ni Wakristo kumbe sio Wakristo. Wanajifanya kama ni Wakristo kumbe si Wakristo. Ina maana wanaonekana ni Wakristo kumbe ni wa kitu kingine. Ni wa yule baba wa uongo ambaye ni Ibilisi. Sasa ukitaka ufanye vizuri au ukitaka ufaulu kwenye zoezi hili la kutambua manabii wa uongo, ni wewe kuwa msomaji wa neno la Mungu. Maana ukilisoma neno la Mungu, ukija kwenye Kutoka utakuta kuna maagizo ya amri 10. Ukiendelea kusoma kwenye Matendo ya Mitume, kwenye yani kila sura utakuta kuna maagizo ya Mungu na sheria za Mungu ambazo unatakiwa uzifanye. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unaweza zifanye sheria za Mungu, basi kufanya sheria za Kristo na maagizo ya Kristo, utakuwa Mkristo. Na yale utakayofanya yatakuwa ni ya Kristo. Lakini ikiwa mbali na yale maagizo ya Mungu, matunda ya Mungu, maana Yesu Kristo ni mzabibu wa kweli. Sasa kama ni mzabibu wa kweli, ina maana na wale watu wanaomfuata yeye wanatoa yale mazabibu, yale matunda mazuri. Kwa kusoma neno la Mungu, kwa kufahamu maagizo ya Mungu, utatambua kwamba huyu anafanya hivi, mbona yeye hafanyi maagizo ya Mungu? Mbona yeye hafanyi yale matakwa ya Mungu? Hizo ishara zinatendekaje? Hiyo miujiza inatendekaje? Au maajabu yanatendekaje pasipokuwa na Kristo, pasipokuwa na huyu Kristo ambaye ndiye mtenda miujiza? Kwa hiyo yule anayezifuata sheria za Kristo, akatenda kanuni za Kristo, kufuata maagizo ya Kristo, huyu ndio Mkristo na ndiye Mungu anamtumia zaidi kufanya ile miujiza au maajabu. Maana Kristo ndiye mtenda maajabu na ndiye mtenda miujiza.
Kwa hiyo zile amri 10 za Mungu zinazopatikana kwenye kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 2 mpaka 17, ukizifuata, ukafuata maagizo yote ya Kristo, ukawa msomaji wa neno, utaongozwa na Roho, utatembea na nguvu ya Mungu, yaani ukiwa ni msomaji wa neno la Mungu. Kwa hiyo yote, ukweli wote utakuwepo nao. Utajua kabisa Mungu anataka nini na anataka nitende nini na nifanye nini. Hata hiyo miujiza niweze kuifanya. Na utakuwa ni barua njema. Na matunda ya Roho hayo ambayo yanapatikana kwenye Galatia 5 mstari wa 22 pale kuendelea. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa Kristo utafanya maagizo ya Kristo na kusoma neno la Mungu. Zile miujiza, ishara, maajabu yatatendeka kwa kupitia wewe. Maana Mungu hatendi kazi pamoja na wale watu wenye dhambi. Sasa ukiwa wewe ni mtu unayesoma neno utafahamu. Ukisoma neno utafahamu na utajua kabisa Mungu anataka nini, anataka nini. Kwa hiyo kama Mungu anataka ibada, anataka kitu gani, yote utafahamu kwa kupitia neno la Mungu. Anataka uendelee kujifunza, utafahamu. Kwa hiyo haya matunda ya Kristo utakuwa nayo na utaonekana kwamba wewe ni Mkristo na ile miujiza kweli ni ya Kristo. Mbali na hapo hautakuwa na Kristo, bali utakuwa na kitu kingine, kwa sababu kama haufanyi ya Kristo, hauko na Kristo, sasa unatenda kwa kutumia nini? Basi ni kwa namna nyingine. Kwa hiyo wewe ukiwa ni msomaji wa neno la Mungu, utafahamu ukweli na hiyo kweli itakuweka huru. Utajua ukweli ni upi na huu ni uongo. Lakini mbali na hapo hautaelewa, bali utakuwa unatembea tu kama kipofu, kwa sababu hujui. Kwa hiyo mtu akikudanganya chochote kile utakubali, kwa sababu hakipo kwenye neno la Mungu. Lakini ukiwa msomaji wa neno la Mungu utafahamu mambo yote na utafahamu ukweli wote, na utafahamu jinsi gani inatakiwa uende ili uwe wa Kristo, ili ishara na maajabu na miujiza itendeke. Maana Kristo akiwa ndani ya mtu, na huyo mtu ni lazima atatenda miujiza, kwa sababu Kristo yuko ndani yake. Sina maana kwamba nguvu au sina maana kwamba nabii wa uongo ndo anatenda ishara na miujiza mikubwa. La hasha. Tunaona Kristo aliponya watu, aliponya wagonjwa, alifufua wafu, na akasema aniaminie mimi atatenda mambo makubwa kuliko haya. Kwa hiyo makubwa yanaweza kutendeka, ila tu huyo mtu awe ndani ya Kristo. Kumbe ukiwa ni msomaji wa neno la Mungu utafahamu ukweli wote na utafahamu jinsi gani inakuwa na inatakiwa kwenda. Lakini ukiwa hutaki kusoma neno la Mungu, hautaki kujifunza, hautaki kufahamu ukweli kabisa kuhusu Mungu, wewe utakuwa yani kama bendera. Utasikia huku, Kristo yupo huku, yupo kule, yuko hapa, utaenda. Na wakati tumeambiwa kwamba utasikia hivyo, msiende. Kumbe utaenda kwa sababu huelewi, lakini ukielewa hautaenda. Na sio kwamba utasikia tu kwa manabii wa uongo, ila pengine kuna mtumishi wa Mungu kweli, kuna nabii wa Mungu kweli akasema njoo huku kuna muujiza, njoo huku kuna neema ya Mungu. Utaenda kwa sababu umefahamu kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Kwa hiyo hata kile utakachoenda kutendea utajua kabisa Mungu kanitendea. Lakini mbali na hapo, mbali na kusoma neno la Mungu, mbali na kufahamu kanuni za Mungu na kuelewa vizuri, hautoelewa. Ili uelewe ni lazima ukubali. Usipokubali hauwezi kuelewa. Hata kama ni darasani, unataka uelewe kitu fulani, ni lazima ukubali kwamba mimi nataka nielewe hiki, ndipo utaelewa. Kumbe ukielewa kwamba neno la Mungu ndio ukweli upo, utaanza kusoma. Na ukianza kusoma utafahamu ni yapi yanatakiwa kuyafata na kuyaendea, na yapi hayatakiwi kuyafata na kuyaendea. Na huyu mtu akiwa hivi basi nabii wa nani au ni mtumishi wa nani, hautakuwa na mashaka wala wasiwasi. Utafahamu ukweli wote, utamfahamu kweli huyu ni mtumishi wa Mungu na huyu si mtumishi wa Mungu.
Na ukiwa umefahamu kama sio mtumishi wa Mungu, basi wewe muache, muombee tu. Maana maandiko imetuambia kwamba watatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo. Kwa hiyo wewe huwezi kumbadilisha kwamba asiwepo nabii wa uongo au asiwepo mtumishi wa uongo, wa Mungu wapo. Ina maana Biblia inavyosema watatokea Wakristo wa uongo, basi wa kweli wapo. Maana leo hii watu wamekuwa na hofu, wamekuwa na mashaka sasa. Hata ukiona mtu anatendewa muujiza, anatendewa maajabu, anaponywa magonjwa, wanaogopa na kusema kwamba so mtumishi wa Mungu anayetenda anayetumika, au sio muujiza huu ni wa Mungu. Kumbe ili uwe na amani, soma neno la Mungu. Neno la Mungu ni kweli, na hiyo kweli itatuweka huru. Na mtu